Kwa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usikatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ina maana inabidi ugharamie sana hicho kitu. Umtukuze naye atakutukuza, atakupa heshima ukimkumbatia, atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Sio kufanya mazoezi, sio kula aina fulani ya vyakula, maisha yatakuwa mengi kwa kusikiza kile ambacho Mungu anasema. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitathikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Alafu ule mstari ambao wa 13 anasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kinyume cha elimu ni kutafuta mauti, ni kifo. Jitahidi sana kuitafuta elimu kwa gharama zozote uipate, lakini katika hiyo iambatane na Kristo. Elimu bila Kristo ni ushetani, ni mauti. Kristo atangulie mbele, utaona elimu itakavyokuwezesha kuwa na faida kwako. Kuna watu wana elimu sana hapa duniani, lakini wamemwacha Mungu mbali, hawana ushirika na Mungu na waamini kama kuna Mungu, lakini yupo Mungu na yuko shetani. Anasema mkamate sana elimu sana, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Usipomshika ni kifo, ni mauti. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakuangusha mtu. Yaani kuna watu waovu wanaonywa hapa, mtoto au kijana, wewe pia unanisikiza pote ulipo, kwamba usishirikiane na watu waovu. Yaani wao hawapati usingizi, lazima kwanza wafanya uuaji, wamemuua mtu, wafanya udhalimu, wafanya ukatili. Maana walali isipokuwa wametenda madhara, waondolewa usingizi ikiwa hawakuangusha mtu. Maana wao ula mkate wa uovu na unywa divai ya jeuri. Bali njia wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Mwanangu, sikiza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao, na afya mwili wao wote. Alafu akasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Moyoni mwako kumejaa nini? Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe. Usishirikiane na watu wa namna hiyo, maana yake macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa muda wa utumishi ambao Yesu amenijalia, nimekuwa nikialikwa kwenye makanisa mengine mbalimbali kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto, na katika wote ambao nilipata kuwahudumia kwa neema ya Kristo, aliwahudumia kupitia nilichokuwa nacho, walifaulu wote, wameenda mpaka vyuo vya nje, wamefanya vizuri. Hiyo namshukuru Mungu sana sana, namshukuru Mungu sana. Yaani ambao walipita kwenye nilikutana nao, na nasema makanisa mengine mengi tu, Mtumishi, kuna kipindi cha kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Kuna kipindi cha kuombea hivi, fundisha neno, na Mungu akawa ananipa neno la kufundisha, na wengine walikutwa wakiwa na vifungo vigumu, na Yesu aliwafungua pale pale na kuwaweka huru. Karibu wote ambao Yesu alipitisha kwenye huduma ambayo ameweka ndani yangu, nasema wamefanikiwa sana. Sasa leo tutaombea pia ambao wako hapa, ambao hawajafika. Wengine tuliambiwa wale wangeweza kufika wakaupenda usingizi zaidi. Pata hata dakika 5 zinatosha kwako. Pata dakika chache Mungu anaweza kufanya kwako. Yesu anatenda, yeye yule jana na hata milele. Amen. Na nikwambie tu, kuna mwaka mmoja pia katika kanisa hili mtoto mmoja aliongoza Tanzania nzima, alifanikiwa kutoka katika familia ya kawaida tu ya Kitanzania, akashika namba 1 Tanzania nzima, ilikuwa darasa la 4 kama sikosei, mtihani wa taifa wa Tanzania darasa la 4. Mungu alimsaidia. Kwa hiyo ninaamini na ambao mmepita katika madhabahu hii na ambao wanatufuatilia popote, kwa jina la Yesu tutaenda kuomba kwa ajili yao, Mungu afanye kitu kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mama Leta kwa hapa mbele na Leta, hata kama ana usingizi upige magoti hapo, ukae nyuma yake, na je uko mbele. Kuna mtu kwenu amekuja na mwakilisha kutoka kwenu nyinyi wa Galagaza? Kuna darasa la 7 yupo? Aje huko mbele naye. Au naanza mmoja mmoja alafu anakuja mwingine, yote sawa. Niondoleeni hapa madhabahu kidogo, samahani. Wewe naye aje moja kwa moja, sawa mbele, sawa. Shikaneni mikono, tunaenda kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Aleta na mwenzako mpige magoti, hata kama mtalala, pigeni magoti tu. Sio mnanipigia mimi, mnampigia Kristo. Neno la Mungu linasema wawili wenu mtakapopatana katika jambo lote kuomba, mtafanya na Baba yangu aliye mbinguni, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Nasi sema Bwana Yesu, nyote tulioko hapa sema Bwana Yesu, tunapatana kwa neno lako. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Bwana Yesu Kristo, tunawaleta wadogo zetu na watoto wetu wanaokwenda kufanya mtihani wa darasa la 7 wa taifa katika juma hili lijalo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, miaka yote 7 waliokuwa darasani, tunaomba Roho Mtakatifu awakumbushe kile walichojifunza na wakafanye vizuri. Umesema wamkamate sana elimu, wasimwache, ndio uzima wao. Yesu Kristo, kwa akili zao na kwa nguvu zao hawawezi, na kuna hofu ya kusikia neno mtihani. Yesu Kristo, ile hofu iwe mbali nao, iwe mbali nao, iondoke ile hofu. Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, wakaache kutegemea akili zao, wakakutegemea Yesu Kristo, wakakutanguliza Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, kila pando usilipanda wewe katika nafsi zao, katika roho zao, katika miili yao, likang'olewe sasa, katika vyakula, katika vinywaji, ile siku ya mtihani. Yesu Kristo, adui asiweke uovu, tunawafunika kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kunyuza damu ya Yesu Kristo katika vyakula na vinywaji, katika kila chumba cha mtihani na wasimamizi wa ile mitihani. Mwaka huu Yesu Kristo 2025, Bwana wa majeshi Yesu Kristo, watoto wetu na wadogo zetu wakafaulu kiwango cha kushangaza, ufaulu mzuri, ufaulu mzuri, ufaulu mzuri, ukawape furaha wanafunzi hao, walimu wao na walezi wao na wazazi wao, na kwa taifa pia, kwa jina la Yesu Kristo wakafaulu na kufaulu viwango vya kipekee.
E Bwana, Zaburi 121 inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. E Bwana, watoto hawa wanakutumainia wewe Yesu Kristo, wanakutumainia Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, msaada wao unatoka kwako, unatoka kwako Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu watafanya vizuri, watafaulu vizuri. Tunakataa kufeli, tunakataa kushindwa, tunakataa maradhi, magonjwa, kuchelewa, kusumbuliwa na nguvu za giza, falme za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kitaifa, za kimataifa, kuporwa fahamu zao na akili zao na adui hazitaporwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yao. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu yao. Nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao. Yesu Kristo, ingia ndani yao, jidhihirishe ndani yao. E Bwana, wakawe na afya njema, wakawe na afya njema siku ya mitihani yao, wakawe na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba katika ukuu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika ibada hii Bwana Yesu Kristo, tunaomba wakafanye viwango vya ajabu sana, wakafanikiwe, tukapate na atakayekuwa katika 10 bora Tanzania, katika 5 bora Tanzania, namba 1 Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ukamwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, ukampe amani, ukampe amani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haya yote tunaomba kwa Yohana 14 mstari wa kwanza. Imeandikwa, tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mungu Baba, tumwamini Bwana Yesu Kristo. Yohana 14:13, Yohana 14:14. Nasi tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, watoto wetu wakafaulu darasa la 7 kiwango bora kabisa, na wakapate shule za kuendelea kidato cha kwanza katika jina la Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, pasiwepo na kizuizi katika mbalamwezi, katika jua, katika ardhi, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, huko kwenye makaburi, huko kwenye vilindi, Bwana wa majeshi, katika eneo lote la sayari, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana, haya yote tunayoomba tunaamini yamepokelewa kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka kujitoa kwao, kumbuka hata kukesha kwao, kumbuka hata kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, Mungu unayetenda zaidi ya kile tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo inaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila nira inaondolewa, kila kamba. Isaya 58 mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo, kila mizigo, kila usumbufu, kila laana inaondolewa. Wagalatia 3:13, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana unaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika taifa letu la Tanzania, mwaka huu darasa la 7 wakafanye vizuri, wakafaulu kivizuri, mapenzi yako yakatimizwe ndani yao, ufalme wako ukaingie ndani yao. Yesu Kristo, Yohana katika neno lako Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako likatukuzwe ndani yao na mapenzi yako yakatimizwe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, katika roho, katika nafsi na mwili, ndani ya watoto wetu wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Sante Yesu Kristo, Tunaomba haya yote na tunaamini yatakuwa kwa Marko sura ya 11 mstari 23 na 24, na kwa neno lako Yohana 14:12 uliposema, amen amen nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, Bwana unafanya, hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yao. Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17, kwa jina la Yesu Kristo Bwana ukajizishe ndani yao katika roho, katika nafsi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya kondoo, ukawashike kwa mkono wako wa kuume walio hodari wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, amani yako inayopita zote ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Sante Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe unayefanya zaidi kile tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo. Utukufu wako hatutagusa, amani yako inayopita amani zote iwe juu ya watoto wetu hao na wadogo zetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Wakapumzike, kama wanataka kupumzika wakae tu, tuendelee. Amen. Tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana na karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee namshukuru Kristo aliye hai. Hongera kwa wale ambao wamefika kwenye mkesha huu Ijumaa. Siku zote zinafaa mbele za Bwana, lakini pia siku hizi hasa Ijumaa ni siku ambayo kwenye ulimwengu wa roho wa anga ni hatari sana. Ukiweza kukesha Ijumaa angalau kwa saa moja, una bahati. Una bahati sana, una bahati sana. Amen, una bahati sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu aliye hai aliyetuwezesha kufika majira haya na saa hii. Tutaenda kuangalia kitabu cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ezekiel sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 6. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Katika habari za kuzaliwa kwako, siku zile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji usafishwe, ukitiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kukuhurumia, lakini ulitupwa nje mwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Ezekieli sura ile ya 16 aya ya kwanza hadi ya 6. Anazungumzia asili. Tuna asili kutoka katika makabila na koo tofauti na mataifa tofauti na mabara tofauti. Unasema umeokoka, na baada ya kuokoka adui hakuachi, anakufuatilia kama alivyokuwa anafuatilia lile jeshi la Farao lilivyokuwa linawafuatilia wale. Kama unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri, hata pamoja na kwamba walikuwa washaachiliwa, lakini Farao alikuwa anawafuatilia. Kuna watu wanasema baada ya kuokoka imeisha. Sio rahisi. Na kama umeokoka hujakutana na changamoto, basi wewe bado hujakaa vizuri. Changamoto ni sehemu ya watu waliookoka. Wengine walipozidiwa walikata tamaa wakaacha wokovu. Haupaswi kuacha wokovu, unatakiwa kusonga mbele. Amen.
Tunaona hapa anasema kuna asili ya baba, kuna asili ambayo inaweza kwenda kufuatilia, haitaki kukuacha. Unaota ndoto za watu waliokufa zamani, unaota ndoto za shule ulizosoma zamani, unaota ndoto ya miji uliwahi kuishi zamani. Kuna vitu vinakufuatilia, asili na kudai. Mimi nilikuja siku moja akawa anasema nimefurahi sana, nimeona marehemu baba, tunaonana tunacheka. Nikamwambia una hasara, unafurahi kuonana na marehemu wakati wewe unaishi. Baadaye akasema na nazungumza ukweli, sio kitu cha kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu walio hai. Usifurahi kuota watu wamekufa na kutokea. Usifurahi kuona makundi ya ng'ombe yanakutokea. Mizimu inakuhitaji hapo. Asili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila ndoto za kufurahia, kuna ndoto zingine mbaya. Unatakiwa ujioji, kwa nini naota hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zipo, lakini nimesema ndoto zote sio nzuri. Kuna ndoto wakati mwingine taarifa ya kwamba unapita mahali kuna hatari na kuja mbele yako, kuna jambo la kuliepuka. Kuota huko shuleni wakati ulishamaliza shule, kuna shida hapo, kuna shida. Unaota huko darasani unasoma, kuna mapito hapo unakumbushwa, kuna vitu vya kutengeneza. Kuota unarudi kwenye kijiji ulichotoka ama ulichoishi zamani, kuna umaskini unakuita, kuna kurudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka lazima tujitenge na asili zetu. Haya majina yetu ya kiukoo yamebeba miungu nyuma yake, sio majina ya kufurahia sana. Kina Msolwa na Lema, kina Masawe, kina Mdeme, kina Mang'ombe, sio majina ya kufurahia sana, ni miungu ile huwa inadai kutunzwa kwa kafara na sadaka zao. Unaweza ukashangaa umeokoka alafu una nini cha kumuonesha mtu ambaye hajaokoka kwamba aone kuna jibu zuri huko mbele? Maisha yako yamebadilika vipi? Kama maisha ni yale yale bado kuna shida hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kidogo mbabe kidogo, nilimwambia Yesu, si umeniokoa? Nataka niwe mfano, nataka kuona mafanikio. Ukishabadilishwa maisha yako unakuwa na utisho wa kipekee. Haijalishi kwenye familia wewe ni mdogo kama alivyokuwa Gideon, lakini unaweza kuwa mkubwa kwenye familia. Ukishaokoka unaweza kuwa mkubwa kwenye familia kama alivyokuwa Daudi ambaye alikuwa ni mdogo kwenye familia. Yusufu pia alikuwa mdogo kwenye familia. Sijui kwa nini Mungu anapenda kuwachukua hao na kuwainua. Mimi kuna watu ambao nilisoma nao, niliishi nao maisha fulani, baada ya kubadilishwa maisha na Kristo, wala sikuambia kwamba nimeokoka. Sijapita nikachukua bango nimeandika mgongoni na mbele huko kichwani na kila kitu kwamba nimeokoka, nimeokoka. Wao tu waliona kuna mabadiliko. Na tunapoongea ana kwa ana au kwa simu, lugha zetu zimebadilika. Haziko tena za kijiweni, haziko za Misri tena, na sijawahi kuambia. Lakini wengine tulikuwa tunasali pamoja ibada za mazoea, na mimi nionekane Mkristo, najulikana na maaskofu karibu wote duniani, lakini sina mpango wa kwenda mbinguni. Nilikuwa sina mpango wa kwenda mbinguni.
Lakini baada ya kukutana na Kristo kubadilisha ile maisha, unakaa nao unaongea hivyo, wanasema wewe mtumishi wa Mungu, wewe mpaka mafuta wa Mungu. Zile stori za Misri hazipo tena, stori za jangwani hazipo tena. Sasa kama mpaka leo unapiga stori za jangwani na Misri, alafu unasema umeokoka, umeshapoteza eh. Si kama unanielewa? Yaani ipo. Kaa hivyo unazungumza, naona kabisa wewe sio. Hata familia yako, haijalishi una kaka zako, una dada wakubwa, baba yako na mama yako kama batika kwako hai, wanaona kuna mabadiliko, ukoo unaona kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuvaa alama zinazokutambulisha kwamba umeokoka. Wanaona lugha yako, mazungumzo yako, lakini mpaka mtaani, majirani, marafiki wanaona mtu wa tofauti. Kama hujafikia hapo bado hujaokoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wafika mahali unapata shida, yani katika hali ya kawaida utakaa na watu utaongea nao nini hawa? Kitaka kuongea mtumishi, mtumishi. Juzi tulikuwa na mama mke wangu kwenye upimaji wa macho maeneo ya Chanika huko. Kitu tumekaa pale kwenye fule na wasimamia watu kwa juu upimaji, na mimi sio daktari, naonekana mimi daktari, lakini pia ni daktari wa kiroho. Lakini pia kitu cha ajabu nilikuwa nashangaa, wewe mchungaji unasemaje? Na ni mara ya kwanza nimeona nao watu, na sijasema mimi ni mchungaji. Kuna vitu wanaona, japo nafuga ndevu kama watu wa kule tuliokuta Ijumaa, wanasema vipi, hawasemi huyu ni ustazi, wanasema mchungaji. Kuna kitu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wamesema wanataka kuja huku, hujawekea tu ratiba, hata leo wangekuja. Waislamu wana imani nyingine wamesema sisi tuko tayari kuja, tumeona kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka, wao wanaamini kwa kwenye maombi, wanaamini kufunguliwa. Tulienda kule, sehemu kubwa ni wao tu, lakini wana utayari wa kukutana na Mungu aliye hai. Kuna nini? Kuna je, wewe watu wanasemaje kwao? Wanasema umeokoka, watu wanasema wewe uokoke ndio wewe. Hiyo sio sawa. Kuna vitu bado hujaacha. Unamjua Kobe anatembea na nyumba yake. Yaiacha nyumba yako ya asili, achana nayo siku moja, iache huko. Badilika. Mpe nafasi usabadilishe maisha yako. Twende Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Wakorintho, tusome ile Wakorintho wa pili sura ya 6 yote nataka tuisome. Na Yesu ananiambia ukisoma nusu hataelewa. Wakorintho sura ya 6 tutatembea nayo hiyo, tuone nini kiko pale, alafu uone je uko kwenye mstari gani. Wakorintho wa pili sura ya 6 yote. Maana unarukaruka, tutaki turuke leo. Hapa naandaa nafsi yako, roho yako na mwili wako itapoingia kwenye maombi, ujue tunaomba nini. Tusiachane njiani. Tunaweza tukawa tunaomba hapa, unashangaa wewe ndio badala ya kusema tunapiga shetani unapiga Yesu. Hatutaki hiyo. Si umevurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho sura ya 6, Wakorintho wa pili sura ya 6. Nasi tukitenda kazi pamoja naye tuwasihi msipokee neema ya Mungu bure. Na acha hapo kwanza. Tusipokee neema ya Mungu bure. Sijui kama inaeleweka. Tunafanya kazi pamoja na Bwana Yesu Kristo. Hakuna kitu cha kushukuru sana kama cha kipekee kama hicho kwako. Nataka nikwambie, mtu anayeitwa mfuasi wa Kristo ni kiumbe cha tofauti sana. Ukijitambua hauna tofauti na Yesu mwenyewe. Yaani viumbe vyote vinapiga goti mbele zako, na adui hawezi kugusa kitu cha kwako. Si kama naeleweka. Mimi kuna wakati nilikuwa nafuga nguruwe kule Kidimu, sawa? Wale nguruwe nikiwa huko naishi Dar es Salaam, bahati mbaya shamba boy alikuwa anatunza nguruwe alisahau kuwapa si chakula, wakavunja banda wakatoka nje. Breki ya kwanza msikitini. Ulitegemea wangefanya nini?
Si wangechomwa moto. Sasa viongozi wa ule msikiti waliwaswaga wale nguruwe wakarudisha nyumbani, wakasema wale ni wa mtumishi wa Mungu wa Lista, tuwarudishe kwake. Uliwahi kuona hiyo kitu? Kwanza kwao ni haramu, plus anakuja kwenye eneo la msikiti wao. Wakarudisha. Wakaniambia, bwana mzee, mtumishi nguruwe wako alikuja huko bwana. Akasema ah, okay, tumewarudisha bwana, asante nashukuru. Wangekuwa mwingine tungechinjia moto, piga moto wote. Utisho. Hawakuona mimi, walimuona Kristo. Mimi si chochote. Sio kama unaelewa. Hivyo ni vitu vidogo tu. Kuna vingi nikieleza, viko vingi tu ambavyo mimi naweza kusema motisha na allowance ambazo Yesu alinipa kwenye maisha yangu. Kwa nini simsifini? Msifini kia nimeondoka kule mbinguni. Nataka kumwambia hapa hapa dunia, ikutie wivu, ikutie husda, utie bidii nayo kufanana naye. Tia bidii. Haijaandikwa kwamba Fungu Yohana 14:6, 14 no 14:12. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo, kwa kuwa naenda kwa Baba. Ametajwa lista pale. Yeye. Si unaweza kuwa wewe. Haijaandikwa askofu fulani au mtume fulani au kuhani fulani au nabii fulani. Maana kuna wengine wamebinafsisha Yesu Kristo kwamba wao tu ndio wana haki hizo. Sio kweli. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo anayo mamlaka, weza, kibali. Jua tu nini Mungu anataka, ishi katika mapenzi yake, utaona makubwa. Yes. Kupiga makofi maana yake ni kuelewa. Sio upige tu makofi kama wa chama fulani unashangilia alafu hujui chochote, unataka tu kuonekana wewe chawa wake. Mimi siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Unaona hicho kipande ni maneno machache lakini yenye nguvu, yenye uhai ndani yake. Anasema wakati uliokubalika na alikusikia. Alikusikia. Kwa hiyo Bwana ana nafasi ya kukusikia. Wakati atakapokuwa nafasi ya kusikia, itumie hiyo fursa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alisema, watoto wangu hawa watatu naomba kwenye ufalme wa mbinguni wako Yesu uwaweke katika, ukikaa mmoja akae, si wawili, mmoja akae kushoto kwako, mmoja kuumeni. Alimuomba Yesu jambo fulani hivi. Yesu akamwambia, hiyo mimi haina siku, haiko juu yangu, iko juu ya aliyeumba mbingu na nchi, aliyenituma. Lakini kuna baba mmoja hapa Tanzania, wakati rais wa awamu ya kwanza mheshimiwa amestaafu, ameng'etuka kwenye urais na anang'etuka kwenye chama, akaona eti amemwalika kwenda kufungua ofisi yake ya kijimtaa, serikali ya mtaa. Akamwita pale, ala, fulani tulisoma wote sisi miaka ile, na ulikuwa una akili kweli darasani, unakuja kuniambia nikufungulie kiofisi cha mtaa? Wakati ule ulikuwa wakati kwa rais, kwani usije kunitafuta nikakupa hata waziri au balozi? Kuna fursa Mungu anakupa nafasi, sasa umeshachelewa. Watu tulicheka pale, tukaona kama ujinga fulani umepoteza. Anamwambia ukweli. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo Yesu amekupa leo hapa duniani, unatakiwa uitumie na dunia na kuzimu wajue na mbinguni wajue kwamba wewe ni wa mwana wa mfalme. Ukiondoka hapa ina nafasi. Sijui kama unanielewa. Si kama unanielewa. Unaweza kana unielewe, unashangilia tu. Kwamba kuna kusema nikifika mbinguni nitakuwa na magari. Nani alikwambia kuna magari? Muulize nani Elia gari lake la upanda lile ni gani? Unalo lile? Unajifunzia chuo gani? VETA ipo anafundisha kwa gari la moto. Maana kuna virokole vitu, kuna watu wameokoka wengine wajinga wajinga, yaani kuna uongo, uongo, uongo. Tunataka ndio huko kwenye Biblia tunaona matendo makuu ambayo Petro alifanya, Yohana alifanya, Yakobo alitumika na nini. Wewe kipi? Kipi utatuonyesha? Hata mtu anaumwa mafua hajawahi kumwombea akapona. Wewe sana sana una namba za watumishi karibu wote Tanzania. Hey, kuna bundi analia juu ya paa, naomba niombee mtumishi atulale leo. Bundi, eh. Alafu unasema mwana wa Kristo, Mungu uliokoka hai. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ngoja tukae vizuri tuendelee. Asema siku ya wokovu nalikusaidia, tazama wakati uliokubalika ndio lini? Now. Sasa. Wakati uliokubalika ndio nini? Sasa. Itumie nafasi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anaelezea pale kwamba ukitii maagizo yake na sheria zake kwa bidii atakufanya kuwa na utisho duniani. Hajasema Kidimu, hajasema Lumumba, hajasema Muheza, hajasema Delini, hajasema Kibamba, amesema duniani. Sio unaelewa? Yaani ukienda popote tunajua namtaja fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kibali. Tatu, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe. Visheria na vitaratibu ambavyo unapaswa kuwa navyo mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio lazima wanaosimama madhabahuni na kuhubiri. Unaweza ukawa huko mtaani unafanya kazi ya useremala kama alivyokuwa anafanya Yesu, na watu wakaona utumishi wa Kristo ndani yake. Tumeenda na mke wangu Dodoma kufanya huduma yake ya kupima macho, na tulipofika kule tukapata huduma kanisa lile, mchungaji akasema leo haondoki hapa bila kutuhubiria. Fundisha neno, nikapata madhabahu, nikaambiwa tuna taratibu zetu, lakini Roho wa Mungu akuruhusu usifuate hichi ambacho tunatakiwa tufundishe leo kufuatana na kitabu chetu. Nikahubiri, nikamaliza. Alafu kutoka pale mchungaji akasema nimeshangaa kwamba hapa tunao madaktari lakini hawataki hata kuja kanisani kuhudhuria mikutano, semina neno la Mungu. Wanasema wao ni madaktari, unajua wako kama wako mbingu tofauti, lakini tumewashangaa ninyi ni madaktari lakini bado mnakuja kanisani na bado mnahubiri na mafundisho yenu yana utoshelevu, na wanaona kazi ya Mungu ikitembea, matendo makuu ya Mungu yakitembea katika kanisa. Sijui unaelewa? Ukiwa darasani au shuleni, wanafunzi wengine waone tofauti na wanafunzi wengine. Vijana wetu wanasoma huko shule, wanasema unakuta mtoto wa mchungaji anavuta bangi, anavuta unga, mtoto wa askofu anakula kokeni, kashapotea. Yeye anamwambia vipi wewe mbona uvute? Au jamaa mshamba. Mwambie mshamba hapa duniani, lakini kuna siku atakuona kama wao ni bustani, basi tutaona huko mbele. Basi kuna shamba na bustani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni heri kuonekana mshamba kwa ile mambo ambayo dunia wanaikimbilia, wakati sisi tunaona ile pito haina faida, ni hasara na majuto ya milele. Sasa ukitaka kuonekana mjanja, futa libangi uone mirembe na kusubiri matakataka kwa babani, hawana mtu kuokota, tutaenda kusaidia kuokotea wenzio. Kisha Bwana Yesu asifiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki hawataki walokole dhiki, katika misiba hawataki hiyo, katika shida hawataki hiyo, katika mapigo hawataki. Muulize Paulo alipigwa akajua amekufa, akachukua akaenda kutupa pembeni, asubuhi anamkuta anahubiri injili tena. Unategemea nini? Ungeweza wewe kusema utumishi wenyewe namna gani? Kama ndio namna hiyo unapigwa afu unatembezwa kwenye gulio sokoni, huna hata pampas kwenye mwili, uko uchi wa mnyama, mwanaume unatembezwa. Sisi leo tunahubiri injili ya mapambio kwa Yesu, tambalale tambalale tambalale, ipi hiyo? Ndio inadanganya watu. Wahubiri wote wa Tanzania wamejaa Dar es Salaam, huko mikoa mingine aende nani? Mimi mtume na nabii. Mtume gani nabii amekaa hapo? Mtume kaza kwenda kama mwinjilisti kwenda kwenye pori kutafuta machaka huko kung'oa visiki. Wao wamekaa hapa mjini tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakaa hapa anasema leo kutakuwa na maombi ya kuvaa nguo nyeupe tu, leo kutakuwa na kuvaa nyekundu tu. Hii fashion show hizo zimehamia kanisani. Tumekuta huko matangazo mpaka kila mahali ameweka matangazo, alafu picha za mtumishi tu anaonekana sio Yesu.
Nalazimisha kujulikana. Utajulikana hapa dunia, lakini mbinguni Yesu anasema we nani? Anakuuliza. Kwanza upate nafasi ya kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nisikae hapo. Roho Mtakatifu atusaidie. Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Fitina. Leo Yesu anafitiniwa, unajua. Mpaka leo. Sasa kama hawaja kufitini basi kuna mtumishi mwingine anasema, mimi kila siku nasikia wananisema sema, nikamwambia wanakusema, wanakujadili, kama unafanya yaliyo mema wamekukubali. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kusemwa, hutaki kuzungumzwa, mwambie Elia, ulifanyaje ukapata usafiri ukaondoka mapema ukamwachia kazi Elisha? Mwambie naye akupe safari uondoke, kwa sababu ni mbinguni tu ambapo hakuna debate, hakuna mijadala ya kumzungumza mtumishi fulani. Lakini hapa duniani mpaka sasa hivi wanasema, unajua Yesu ulikosea kumfanya huyu kuwa mwanaume, Yesu ulikosea huyu kumfanya mwanadamu, atakuwa kuwa bobi. Mtu anataka kubadilika uumbaji. Watu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imeshafika hapo. Fitina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho, sijaona Yesu alileta kanisa la kwamba yeye atakuwa anachunga kanisa la sehemu fulani, la aina fulani, la aina fulani. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Njia zingine zote mtaroni. Hapana jina lingine chini ya jua alilopewa wanadamu liposala kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ukiangalia Matendo ya Mitume 4:12 utaona ni Kristo pekee. Sasa mtafute kwa bidii. Tunaendelea. Aha, katika kukesha kama hivi, katika kufunga. Kuna wengine wakifunga anasema nitapata vidonda vya tumbo. Haya, subiri ufungishwe na yeye ndio utajua vidonda vya tumbo vinafananaje. Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Kuna upendo wa unafiki, ukigeuka hivyo anakung'onga. Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao bali tu wa kweli, kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote, zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tuna tu wenye vitu vyote. Haya maandiko, hebu ukitoka leo hapa yachukue, alafu chukua daftari lako, andika moja, namba moja hili, namba mbili hili, namba tatu hili, namba nne hili, namba tano hili, mpaka utakapomaliza, alafu unasema Yesu, nataka haya yaishi ndani yangu. Anza siku ya kwanza, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nataka nione. Sasa hapa walokole watatafuta yale mazuri mazuri, yale magumu watamwambia Yesu tusaidie kubeba. Ndio wanachokitaka hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimechimba Tanzanite mwaka 98 na 99 Mererani Block D, kwenye chimbo la mtu anaitwa Paulo Moleli. Nilishuka kule chini kutafuta jiwe pagumu, maisha magumu kama yale hakuna duniani, lakini unatafuta utoke na jiwe kipande kidogo tu, kitoka maisha yamebadilika. Hakuna kitu rahisi duniani. Mtu mmoja akasema kazi gani hiyo rahisi? Hata kulala usingizi pia ni kazi ngumu sana, kama ulikuwa hujui. Afadhali Express amesema. Bwana Yesu asifiwe. Anza kana ngeke hivi atafuta hivyo usingizi hauji. Ukiona umelala ghafla ujue umepigwa au umeshaibiwa. Yaani ukiona unalala ovyo ni msukule wa mtu. Anakutumikisha wenzako mahali. Na Mungu akikupa macho yako akakuonesha kazi unayofanyishwa, utatafuta kutafuta uso wa Mungu kwa bidii usilalishwe usingizi. Sitaki kukaa hapo sana. Haleluya. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korintho, mioyo yetu imekunjuliwa, hamsongi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mliyopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Kadri ile, hebu tuangalie kipengele hapa, anasema aha, hamsongwi katika mioyo yenu, Basi ili mlipe kadri ile mioyo mliopewa. Ulijiuliza umepewa kiasi gani wewe? Unajua umepewa kiasi gani? Huyu alipewa talanta moja, huyu mbili, huyu tatu, si ngapi, huyu tano, huyu mmoja alipewa ile moja akaichimbia chini. Usiwe katika lile, umepewa kiwango gani na inatakiwa ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tambua kile ulichopewa kinafanyaje. Amesema hapa hivi, mimi narudia tena labda kurudi hujanielewa. Hamsongwi, mstari wa 12, hamsongwi ndani yetu bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi mstari wa 10 na ngapi ule? Basi ili mlipe kadi ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Kama umeweka kidogo hapo utashika katika kabla wakati. Ukiisha ule kiwango chako, kama umeweka 2000, 2000 itaishia pale pale. Sasa Mungu ameweka kiasi gani ndani yako? Na ndivyo hutumia. Mtu mmoja alipata kuishi hapa duniani, akatwaliwa, akaenda mbinguni, akapata nafasi ya kwenda kwenye paradiso, kwenye ufalme wa Mungu wetu, Mungu Baba. Fika kule, Yesu akamwambia hivi vyote, akampeleka kwenye stock, kuna mahali anaweka vitu vyake. Yesu akamwambia hivi vyote vilikuwa vya kwako kule duniani. Na hii, na hii, na hii. Sasa mbona anasema akakuta alichotumia ni kidogo sana. Akasema Yesu nirudishe tena duniani nikatumia. Akamwambia wakati wako ulishaisha. Wacha wengine wanaoelewa huko. Kuna watu hapa wana simu za gharama kubwa kuliko hata rais wao, lakini wanachojua ni kupiga picha na kucheka vichekesho tu, kucheka tangu asubuhi mpaka jioni kama machizi. Lakini kuna njia zingine hawajawahi kutumia hata siku moja tangu wamenunua ile simu smartphone. Na ndivyo wengine wao walivyokuwa wamejaliwa na Mungu vitu vikubwa hawajavitumia mpaka leo, mpaka unaondoka hujavifanyia kazi. Umecheza tu na vitu vichache sana. Muulize Roho Mtakatifu, umepewa nini? Kama ni 10, 10 vyote vitumike, vifanye kazi na mataifa wajue kwamba hivi vimetoka kwa Jehova. Piga makofi kwa ajili ya Yesu kama umenielewa. Hawapo, wamelala. Bwana Yesu asifiwe. 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tumeona kwenye Ezekieli 16 kutoka kwenye kitanzi cha kifamilia ambacho kimetufunga kupitia kitovu, lakini hapa tunaonyesha kwamba kuna watu ambao wamejifunga nao na kujiunganisha nao ambao si watu sahihi. Wanaweza kuwa katika itikadi mbalimbali za kifamilia, za kijamii, za kiukoo, tamaduni, mifumo ambayo tunayo huku duniani ama ya kielimu. Toka katika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kipindi hiki tunapita katika kipindi ambacho mimi naita kipindi cha lala salama. Haijalishi umeambiwa mara ngapi, Kristo karibu anarudi kuchukua wateule wake. Haji kuchukua dhehebu fulani, anakuja kuchukua walio wake. Anapiki kila mahali, anachukua hapa, atakuta yuko mtu hapa, atakuta yuko mtu ambaye anatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo uking'ang'ana na dini yako na dhehebu lako utaachwa kama halijakaa sawa. Panda basi unasema nakwenda wapi? Nakwenda Zanzibar. Hakuna basi inaenda Zanzibar, linapitia wapi? Tunajua kule ni boti inaenda au ndege. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako mahali hapa. Hapo ulipo simama. Sema, Bwana Yesu, kila nira niliyofungiwa binafsi, ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa, ambayo adui anatumia vipawa na karama na huduma ulioweka ndani yangu ili kujinufaisha na kuniacha mimi mkiwa na kuniacha mimi makapi, leo hii natoka katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa walipitia ndoto, ipitia chakula au kinywaji au mavazi au zawadi ya aina yote niliyopewa, Leo Yesu Kristo, kupitia damu yako ya thamani, mimi Alois, sasa jina lako, ninatoka katikati yao na ninakataa kutumikishwa na falme zao na mamlaka zao na nguvu zao na miungu yao na sanamu zao na vinyago vyao. E Kristo, hata kabla hujaniumba ulinijua, hata kabla hujanitoa tumboni mama yangu ulinitakasa na kunifanya kuwa nabii wa mataifa. E Bwana, yawezekana adui aliniwahi hata kabla ya uumbaji wangu. Yesu Kristo, wakaniunganisha na miungu yao na miungu yao inayonifanya niishi maisha ambayo sio stahiki yangu. Adui ameiba. Leo hii katika mkesha huu natoka, natoka katikati yao, natoka kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Ninajitenga nao kwa nguvu ya neno lako lililo hai. E Bwana wa majeshi, natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi usiku huu kuna mahali wanafanya kafara, sadaka katika mifumo yao na imani zao ili wanitumikishe. E Bwana, kupitia aina fulani ya mavazi, kupitia aina fulani ya makeup, kwa jina la Yesu Kristo ninatoka, ninatoka. Ikiwa aliniiba nikiwa tumboni, ikiwa aliniiba baada ya kuzaliwa, ikiwa aliniiba shuleni, ikiwa aliniiba shambani, ikiwa aliniiba kwenye chombo cha usafiri, kwa namna yote walinikamata kupitia jina la ukoo wa baba yangu au la mama yangu, leo ninatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana wa majeshi, ninatoka kwenye vifungo vyao, kwenye ile shule, kwenye kile chuo, kwenye ile zahanati, kwenye kituo kile cha afya, kwenye ile hospitali, kwenye ule mji, kwenye kile kijiji, kwenye ile nyumba ya ibada, ninatoka kwenye kile kitongoji, kwenye ule mtaa, kwenye ile machimbo, kwenye ile mashamba. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ninakata zile kamba zao, ninakata vifungo vyao na kwa nira zao. Isaya 58 mstari wa 6. Leo msikesha huu ninatoka na mwenza wangu, ninatoka na watoto wangu, ninatoka na vipawa vyangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, ninatoka darajani, chini ya daraja, ninatoka kwa jina la Yesu Kristo, ninatoka leo, ninatoka saa hii, ninatoka majira kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, katika jina la Yesu aliye hai, ninajinasua huko kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, kwa kibali cha Yesu Kristo, ninajinasua kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Bwana unisaidie kwa silaha zako. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 20. Nimevaa silaha za Bwana, nina jina linalopita majina yote. Wafilipi 2:9-11, katika jina la Yesu Kristo, kwenye zile madhabahu za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kitaifa, za kitaasisi fulani, ninatoka kwenye ile dini, kwenye ile dini, kwenye ile madhehebu, kwenye ile mfumo ambao unaonekana ni mwema lakini kumbe ni wa kinafiki. Kwa jina la Yesu Kristo ninatoka, ninatoka, ninatoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 usiogope.
Damu mwana-kondoo, damu mwana-kondoo, damu mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatoka
Kila kamba, kila kifungo, kila nira kwenye miguu yangu, sema natoka. Hizi kamba kwenye miguu zikatike, hivi vifungo kwenye mikono yangu ziondolewe, kwenye shingo yangu, kwenye mabega, kichwani pangu, vinatoka vifungo vyao, vifungo vyao kwenye tumbo langu waliweka chip namba yao, wanafuatilia hatima maisha yangu hata saa hii. Ninatoka kwenye kilindi, ninatoka ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, mlima Kilimanjaro, natoka, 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 natoka.
Napeleka moto wa Roho Mtakatifu
Omba, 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 omba.
kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto wa Roho.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu mwana kondoo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Fungua mdomo Bwana.
Nakataa kwa upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana ukapite sasa, ukapite sasa. Tunatoka kwa jina kwenye mahali mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba.
Nahitaji msaada wako,
Kwa jina la Yesu Kristo Tunatoka katikati yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu
Endelea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa Yesu Kristo, Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwenye shingo, mikono, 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 kitovu changu kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo, kupitia vyakula, kupitia vinywaji, kupitia marafiki, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hizo nira zinaondoka, hizo nira zinaondoka.
Yes.
Moto wa Roho Mtakatifu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunatoka huko tulipofungwa kupitia ndoto, kupitia marafiki, kupitia vyakula, kupitia nyumba yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo nira zinakatika kule kwenye ardhi, kule kwenye anga, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunatoka katikati yao, tunatoka katikati yao kwa jina la Yesu Kristo, tunajifungua hiyo vifungo, tunafungua kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo sio baadaye, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo, tunatoka kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, tunatoka kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo. Moto wa Roho Mtakatifu, Wakorintho sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 17, kwa jina la Yesu Kristo tunatoka katikati yao, tunatoka katikati yao, tunatoka katikati yao kwa jina la Yesu Kristo.
Leo
Maagano yao tunatoka huko, tunatoka kwenye asili ya mama yako kwa jina la Yesu Kristo. Napeleka moto, napeleka moto kule Iringa, Kilimahewa yote, wilaya ya Kilolo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mikataba yote, roho yote ile, kupitia vinywaji, kupitia vyakula, kwa jina la Yesu Kristo, katika ulimwengu wa roho, natoka na nafsi yangu, natoka na nafsi yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila aina ya vyovyote nilivyovirithi vitokanavyo na ule ukoo, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninavuta vyote vilivyoshikilia hatima yangu, leo ninavuta, leo ninavuta kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye uweza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako.
Moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo. Waebrania 9:18. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunapeleka moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost fire kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoka kwa damu ya Mwana-Kondoo na kwa gharama zetu na vipawa vyetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chukua anga, sikia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatoka katikati yao, nafsi zetu, roho zetu, miili yetu, kiulimwengu wa roho na kiulimwengu wa mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 ni kitu kigumu sana ambacho Mungu kasema nasi siku ya leo kupitia kinywa cha mpakwa mafuta wake ili kututoa pale ambapo watoto wake tulikuwa tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizani tuna marafiki wazuri, tunacheka nao, kumbe sio wazuri. Kuna watu wanaota ndoto katika ulimwengu wa roho wao wanafanya matendo mabaya, wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya mtu ambaye kaokoka yanaanzia rohoni, ndivyo yanakuja mwilini. Haleluya, tupo sawa sawa. Kwa hiyo anapozungumza msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa sababu wale watu wasioamini ni wale ambao hawamjui Kristo, yaani hawapo pamoja na Yesu. Kwa hiyo wanazuia baraka zako ili wewe usifanikiwe. Kwa hiyo Mungu sio kwamba anataka uwakatae kabisa kwamba ni najisi hawafai, hapana, ila anataka uwe makini nao, yani usile nao agano kwamba mimi na wewe hatutaachana, mimi na wewe hatutakuwa hivi. Ukila nao agano katika ulimwengu wa roho wako unazuia baraka, kwa sababu ndani yao hakai roho wa Mungu mtakatifu, anakaa roho ya shetani. Kilichomuua Eva, alimsikiliza shetani. Alivyomsikiliza yale maneno yake, akakubali lile agano alilosema shetani, akapotezwa ufahamu, akakamatwa. Na shetani alichomkataa nini? Alichomkamatia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 kuna mahali anasema roho tatu za uchafu zinatoka kwa kile kinywa cha yule mnyama. 16.
Zinatoka kinywa cha yule mnyama. Kwa hiyo watu ambao hawamjui Yesu, hizo roho zinaishi ndani yao. Kwa hiyo unapoongea nao mnajibizana hivi, anakamata ufahamu wako, anakamata akili zako, kila anachokisema utamsikiliza. Haleluya. Kwa sababu ana kibali kupitia zile roho za uchafu ndo zinaishi leo kwa watu. Tupo sawa sawa? Kwa hiyo neno linavyosema tutoke katikati yao, Mungu anakuwa tayari kasharuhusu muda wa hukumu kwa wale umefika. Kwa hiyo ukiwa unaomba Baba napiga, una usingizi, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza adui, kitu cha kwanza anachokamata ni kibali. Usikubaliki hata na watu, hata kwenye kazi yako usikubaliki. Kila mtu akuone wewe ni najisi, kila mtu akuone wewe ni mchafu, ili ukose amani. Maana ukishakamatwa kibali ushakosa amani katika ukoo wako, katika familia yako, katika kazi unaifanya. Kwa hiyo usiku wa leo Mungu katoa ile neno kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Anataka iokoe nafsi yako, anataka iokoe roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utoke katika hali nzuri, ukae katika uzima ule anaohitaji Mungu, ukae sehemu ya furaha, ukae sehemu ya amani. Maana palipo na amani kuna baraka, palipo na amani kuna ustawi mzuri, palipo na amani kuna kibali kutoka kwa Bwana. Mungu hawezi kuachilia baraka zake sehemu ambapo hapana amani. Akichungulia, cheki alivyomwambia, kulikuwa na Habili na Kaini, alimuua ndugu yake. Alimwambia hivi, Bwana, dhambi na kuotea ipo mlangoni. Kwa nini? Aliona tayari amani ndani ya yule mtu inatoweka. Akasema, wewe dhambi inafanya nini? Inakuotea. Yaani amani ndani ya ule moyo hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja aliniambia, mtumishi, naomba nifundishe. Anakaa kule Kidimu, kuna mahali. Naomba nifundishe. Alikuta mahali na ubiri, nawezaje kumwendea Mungu? Nikasema nitakupa maandiko, muombe mwenye Mungu, Mungu atakusikiliza. Mungu wangu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana alinitafuta ule usiku saa 6, lakini sikumpokelea simu yake, ila nilimtumia meseji, amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe usiku, usiku mwema. Nilikuwa kwenye maombi, nilishindwa. Lakini nilipoingia kwenye maombi kumwombea, kitu kikaniambia ombea moyo wake. Naona katika ulimwengu wa roho moyo wake yani umechimbuka chimbuka, yani una madonda, una uchungu mwingi sana. Yani amebeba matakataka matakataka, yani moyo umeharibika katika ulimwengu wa roho. Yani Mungu haoni hata sehemu, hapati hata nafasi ya kukaa, hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikamwombea, nikamwombea, nikaona ile hali imetakasika kabisa. Kwa hiyo Mungu anapokuambia usiku wa leo toka katikati yao, tayari ashakupa mlango. Omba maombi usikate. Wachawi wakiwa wanaloga katika maisha yako usiku mzima walali, yani wamekazana tu hivi, yani saa zote wananyea hivi, wananyea hivi, wanafanya kazi zote, yani segele zote inaonekana wanawekaga disingeli. Kwa sababu anatoka huyu kaingia huyu, anatoka huyu kaingia huyu, yani wanahakikisha wanakukamata, wanakukamata utoki, yani mpaka neema ya Mungu ipite. Kama neno leo Mungu kaliachilia neno lake, anasema toka katikati yao. Kwa hiyo usicheze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo sawa sawa. Inabidi tunapoingia kwenye maombi, wangapi wanataka tena kuomba maombi ya kutoka? Wanyoshe mkono wangapi? Ukiona hujanyosha umefungwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi upate neema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema toka katikati yao, Isaya 52 anasema amka e binti Sayuni, jifungulie vifungo vyako. Kwa nini? Mungu katangaza, asema Bwana, watu wangu walienda Misri hali ya utumwa, tena walibebwa wao kutokujua, yani bila hata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Yani umebebwa bila hata kula kiapo, usiku umelala wakakuiba, wakaenda kutumikisha. Maana wanapokutumikisha wananyang'anya kibali chako, wananyang'anya ustawi wako, wananyang'anya amani yako, wanakuletea balaa na matatizo kila siku na kwa mikosi. Na ukiwa wa kunung'unika saa zote, Mungu hapendi malaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Yaani kila siku ni kukunajisi tu. Huyu leo umegombana, huyu leo kakusema vibaya, huyu leo kumeenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kibali chako kimeondolewa. Mungu akiweka kibali mbele zako, unaenda na utisho wa Bwana, kwa sababu Mungu ndio kaweka kibali kwako. Kile kibali kinakuja na utisho na ustawi. Kila mahali utakapokaa mambo yataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipompa neno mtumishi wake kwamba waambie wanangu watoke katikati yao, yale maagano uliyoingia kwa kutokujua, wewe rafiki yangu mimi hatutaachana. Nasema hivi kwa jina la Yesu, leo hii Bwana kaleta neno lake. Leo hii tunatoka, pende usipende, utatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu alipouona ule mji, sio kwamba alifurahi kwanza, alitoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa kwanza machozi akaulilia ule mji, sio kwamba aliulilia kwa mabaya. Anasema saa imefika, yani ndani ya moyo wake analia kwa furaha kwamba saa imefika, Baba anataka kuwakomboa watoto wake. Na wewe leo saa yako imefika, huo uchungu utaondoka, huo uchungu utaondoka kwa jina la Yesu. Saa yako imefika. Nyanyuka mtu wa Mungu kwa jina la Yesu, twende kwenye maombi. Nyanyuka. Hii ni siku ya kumgaragaza yule aliyesema atakuja kwa wizi atatuponda kisigino. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako wakati mwingine. Najua Bwana sikio lako si zito wala usisikie, ila dhambi zetu wenyewe zimetufarakanisha. Lakini Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, kwa huruma zako, nauleta moyo wangu, naleta fahamu zangu, naleta macho yangu, naleta miguu yangu, naleta mikono yangu. Nilipopokea vitu vibaya, Yesu Kristo, umesema katika neno lako, kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza aya 18, umesema Bwana, tuje mbele zako tutubu. Baba Mtakatifu, nasi tupo mbele zako, tunaomba rehema na toba, tunaomba utakaso kutoka kwako juu ya nafsi zetu tulipokula maagano kwa kutokujua. Yesu, tutakase, takasa Bwana nafsi zetu.
Nimetoka Vikindu juzi nikawa najisikia vibaya, nimetoka nikawa najisikia vibaya, nikasema da, ngoja leo niende nyumbani. Nikampigia rafiki yangu ndani, nikamwambia da, rafiki yangu leo nataka nije nyumbani, yani nimewamisi sana. Nikasema da, ngoja niende nyumbani, naumwa sana kipindi hicho naumwa. Kweli ilifika kama mida ya saa 4, nikachukua boda pale kutoka Vikindu nikaenda hadi stendi, nikapanda gari. Kutoka pale nikachukua gari hadi Mbagala, kutoka Mbagala tena nikachukua gari hadi Mbezi, kufika Mbezi hadi nyumbani. Kufika pale nimefika hapa nikaomba, nikaomba, nikamshukuru Mungu, nikalala. Kulala nikaoga, nikawa najisikia vibaya, nikasema da, ngoja nikachukue mboga mtaani. Nilipotoka kuchukua mboga nikaja kulala. Kulala kuamkia sasa leo. Baada ya kulala ndo nikaanza nikalala usiku kwanza nikamuota babu. Babu yangu ila sio wa mama, wa upande wa mama. Nikamuota na niuliza vipi haya maembe, nani nikakwambia uchume? Nikamwambia babu si ya ukoo haya. Sasa babu maembe yako tena nije nikuombe mimi. Unaona sasa? Hamna, mimi sijakwambiaga uje uchume haya manani. Sasa ananiambia kwa lugha yani Akisukuma, si tunaelewana?
Babu yuko mzima washakufa.
Yupo mzima. Sasa wakasemaje huyu ni wa kunanili, wa kumwalikia ukoo. Sasa alafu anatujibuje hivi? Sasa mimi nawaambia tu kwamba babu kama ya huko. Sasa si baada wakaanza kunikimbiza sasa, kunikimbiza kimbiza nani, baada ya kunikimbiza kimbiza ndo nikashtuka usiku. Nikashtuka usiku tena nikalala. Niliposhtuka tena nikalala, nikasema hii ndoto gani tena hii? Alafu babu sijawahi kumuota, alafu tena upande wa mama. Nikalala. Nikalala asubuhi. Sasa asubuhi ile nikamshukuru Mungu. Kwenda kazini, nikaenda kutembea kwa rafiki yangu, nikapigiwa kazi, rafiki yangu njoo kwenye kazi. Nikaenda kufanya kazi. Sasa ile sasa ni mchana nikawa sasa ni kila muda ni nikikaa kaa tu namwaza yule babu. Yule babu vipi? Ni babu namwaza waza tu hadi saa hizi niko hapa nilikuwa nakawazaza. Aka kazee hivi hivi tena kanaingia kwenye mipaka yangu.
Ile siku ya kwanza Vikindu, ila niliteseka teseka Vikindu, walinishambulia shambulia Vikindu, sikulala usiku. Ila napenda kumshukuru Mungu, da nimefika salama, kazi nimemaliza salama.
Amina, amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nitakushuhudia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi na kibali cha kuwepo kwenye huu mkesha. Tokea majuzi nimekuwa niko bize na kazi zimenishika. Kwa kweli nilikuwa nikiwaza kwamba nije kwenye mkesha, lakini kulingana na uchovu nilikuwa nao, basi nikawa nimeishiwa nguvu. Hata mchana wakati naagana na hawa ndugu sikutegemea kama nitakuja. Lakini tu nilipokutana na mtumishi Frank hapa akaniambia, bana hapana, fanya kile liwezekanalo twende. Basi nikajitahidi hivyo hivyo, Mungu akanipa nguvu. Na sikutegemea kwamba nitafika hapa nifanye maombi kama hivi. Ila Mungu ni mwema, amenitia nguvu, ameniwezesha kuwa mpaka saa 7 hii, saa 8. Basi ninashukuru Mungu. Lakini pia Mungu alisaidia, nimekutana na ndugu yangu pale. Basi tukawa tumeambatana kufika hapa. Namshukuru Mungu. Amen.
Mungu tumpigie Bwana Yesu makofi. Karibu mwingine nitakumshuhudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Utukufu apewe Yesu. Utukufu apewe Bwana Yesu. Siku ya leo ni siku ya kipekee kwangu, ila siku zote kwangu mimi nina furaha. Sijui kama kuna mtu atatuulizana alishawahi kunikuta nimeamka nimekasirika. Hakuna. Sijawahi kuamkaga mimi nimekasirika. Na ukiona nimeumwa mafua ujue nimeenda kubeba sumendi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kila siku nina furaha. Nina furaha sana, ila vikwazo tu vidogo vidogo. Mtu anakukwaza hapa tayari ushaachilia muda, kwa sababu ni vikwazo vidogo vidogo, ila sijawahi kuamka mimi nimenuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nami kumshukuru Mungu siku ya leo. Mungu kaonekana kwa viwango vikubwa sana katika maisha yangu, na pia tu kwa ajili ya utukufu wake yeye. Mungu kaonekana sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo la siku ya leo, na pia napenda kumshukuru na ndugu yangu pale kufika, maana ni neema kwa tulivyozunguka leo toka saa 10. Toka saa 10 tumeenda hivi, tumeenda hivi, tukarudi hivi. Nikamwacha kanisani, nikaja nyumbani, nakuta pale hayupo. Nikamuuliza kiongozi, mbona sijamuona kama ndangu? Akasema nakuja, piga simu muda fulani hapatikani. Nikasema Mungu, mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami namshukuru Mungu amefika siku ya leo. Najua kabarikiwa kwa msaada wa Kristo. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Tu kwanza tumpigie makofi Bwana. Siku ya leo ni siku ya ajabu.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu maana amenilinda wiki nzima mpaka leo hii. Na pia mpaka sasa hivi ni mzima. Maana leo nilikuwa nimeamka vizuri nikawa naenda tusheni kusoma. Sasa Nimepanda mwendo kasi, ilikuwa mwendo kasi hizi ya Kivukoni ile, kwa ambazo zile ambazo zina AC zile ambao madirisha yake hayafunguliwi. Sasa ile nimepanda hivi, yaani nilikuwa vizuri, nikawa gari inaenda inaenda, nimefika maeneo kama ya usalama hivi, alipanda mama hivi, ana perfume kali, yani amepulizia perfume kali. Sasa ile ameingia hivi, ile harufu yani kama ikaanza yani kunichefua yani ndani hivi, ikilimisha na ile AC ndo kabisa nikawa kabisa naishiwa nguvu, nikawa kabisa na yani nazima pale pale. Yani kuna sehemu gari likasimama, nikafungua mlango, nikawa nimeegemea mlango hivi, yani nikawa nimejisahau kama hii mlango itafungwa, mpaka ikaja yani mlango mpaka unafunga, nikabana na mlango hivi, sijasikia maumivu, nimeumia hapo. Ule mlango ukanichana hivi, lakini maumivu sikusikia, kwa nasikia huku yani ile pumzi yote inakata. Ikabidi nafika Magoni Mapipa nikashuka sana, yani kaangalia mtu nimtafute, yani nipige simu labda, pale kituoni hamna mtu yoyote. Kasema sasa hapa nianze kutembea, nianyuke hivi, nguvu zote sina, kakaa tu chini hapo. Nadhani ilikuwa kwenye saa 4 kasoro hivi, na kule
Shule.
kipindi kinaanza saa 4 kamili. Nikaa yani ile harufu ikawa inajirudia, basi nikaa yani sina kufanya, nikaa tu nimekaa kwenye yale mabenchi kule kwenye kituo cha mwendokasi, yani nimeegemea tu hivi, nimekaa baadaye tu ilivyokuja tu mwendokasi, kuna mwendokasi ikaja hizi za kawaida hizi, ilikuwa ina sita, ikabidi tu ngoja tu nipande hapo, nguvu zishakuja kuja kidogo, nikapanda ile mwendokasi. Nimefika tena fire, kaa tena kuna mama mwingine naye hivyo hivyo, yani kama perfume hizo kama ile ile, kwa basi kile kituo kizima yani kuna harufu hiyo, yani ndo kabisa yani kasema hapa sasa sijui kama nitaenda shuleni. Ikabidi nikae nisubiri. Yule mama akaondoka na yeye akapanda mwendokasi akaondoka, anaelekea Kivukoni. Mimi nikashuka, nikasema hapa sipandi tena mwendokasi. Nikashuka nikatoka hadi kituoni kule nikaanza kutembea. Lakini nikitembea yani naona ndo nazidi, yani nguvu zote zinaisha. Nikashuka, yani nikasema ngoja niegemee kwenye mti kwanza. Kaegemea mti kidogo ndo nguvu zikaja. Kaenda tusheni, mwalimu anafundisha hamna kingine chochote kinachoingia. Mwalimu anafundisha, anafundisha, anambia umeelewa? Tamuelezea kidogo, anambia sikumbuki. Yani ndo nimeingia pale shuleni saa 5 kasoro, saa 6 nikaondoka. Kaambia sijisikii vizuri. Nikarudi ndo pale nimefika nyumbani. Namshukuru Mungu. Amen.
Kwa ajili ya Jose anahitaji kuomba sana, kujitenganisha na huyo babu, anataka kusumikisha katika mambo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu. Tumesoma tulivyotumia maandiko, uking'ang'ana nao kila siku na ule babu si unamjua majina yake, yataje majina yake na mwambie kabisa kile ambacho hakipendezi Mungu, kinachokufuatilia kwenye maisha yako kiwe mbali na wewe, usidharau, la sivyo kuna kitu kibaya kinaweza kutokea.
Kwa Aitan ambaye alikuwa amezungumza kuhusiana na mapito kuhusiana naye katika safari zake za kwenda shule, wakati mtumishi Dana anaendelea kumpokea mic baada ya kumaliza kuongea naye, akawa ananionyesha wale hawakuwa wanawake wa kawaida, yalikuwa majini. Nikiwa hapa hapa nimekaa nikaona majini wawili walikuwa wanamfuatilia na walikuwa wanapambana na kile alicho nacho, na lakini neema ya Mungu tu imeweza kumtetea. Kitu ambacho naweza kumkumbusha na mwingine ambaye anafuatilia popote alipo, unapoona hali tofauti, liite jina la Yesu. Ukiona jina la Yesu halijajibu, ita damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na maandiko Luka 10:19 unaharibu zile kazi za ibilisi. Ufunuo 12:7-11 unatamka. Usikae ukaanza kutafuta sijui simu, usiite nani, unakaa chini unapambana na mwili wako mwenyewe. Yalikuwa ni majini mawili, moja tangu ule wa kwanza mpaka wa pili. Wakati hapa naongea mimi nayaona hapa, nikiwa hapa naona kabisa alikuwa anafuatilia, ila neema ya Mungu ambayo iko naye kufuatana labda na wazazi na watu wengine ambao wanamuombea ndio imemuokoa. Unaenda kuegemea mlango, ulikuwa kuue ufe pale. Neema ya Mungu ilikuwa utupwe nje ufe, ndio kilicho kimepangwa, kwa hata kutoa sadaka ya kifo kwa ufe. Na ni shauri tu wengine pia, usipende kukaa kwenye ile milango ya mwendo kasi, pia si salama sana, na wanakataza. Ukiona limejaa, tafuta kukaa kule mbele na kukaa dereva. Kuna maeneo ambayo ni salama kidogo, nyuma ya vile vitu ukisema pale ni salama zaidi, lakini huko ulikokaa tayari ulikuwa utolee sadaka. Leo tungekuwa tunaongea mengine, unaona, na mpaka tuje kujua kwamba amekufa ni bahati, ni sio leo. Kwa hiyo ujue kuna kipindi kinapita sasa hivi Tanzania, kuna mambo fulani yanaendelea, kuna mambo haya yanayoendelea, mnajua wenyewe. Kwa hiyo adui anatafuta na hawezi kukufuata kama huna kitu cha thamani. Unacho kitu cha thamani, lakini tia bidii katika kuomba, tia bidii katika kufunga na kuomba. Mimi nilianza kuona muda mrefu unafuatiliwa, naona unafuatiliwa, unafuatiliwa. Ukianza kuona kwenye maisha yako ratiba yako ya kula inapiga chenga, hauko kwenye kufunga, ni mvivu wa kula, unalala lala, unapata usingizi katika vipindi vya neno la Mungu, kwenye vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu, kwenye vipindi vya masomo shuleni, ujue tayari wameshaanza kukuchukua kwenye hatua moja. Hatua ya mwisho ni baada zikitimia siku zao ambazo zina mzunguko, siku mara nyingi ni siku 7. Zikifika hapo huyo mtu anakatika na kufa. Kwa hiyo hata leo ilikuwa Ijumaa, ile ilikuwa ndio siku yao wakuchukue. Na hapo umepona tu kwa neema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya maombi. Tunaposisitiza watu waombe, hatuna nia mbaya, tunataka kukusaidia. Na lakini pia liite jina la Yesu. Kusema sitakufa bali nitaishi, Zaburi 118 mstari wa 17. Na kila aliitaye jina la Yesu ataokolewa. Kila aliitaye jina la Bwana Yesu ataokolewa. Usikae katika mazoea. Hiyo gari ulipanda ilikuwa ina uhusiano na mambo hayo pia. Mambo yote. Majini yanatumia perfume, majini yanatumia marashi. Yanatumia kwa sababu yenyewe isipotumia ina harufu mbaya sana. Yamenuka kama kitu kilichooza. Kwa hiyo anapojipulizia ile, wewe uliona ni wanawake, hakuna mwanamke hata mmoja pale. Yote yalikuwa majini. Hapa nilikuwa nimekaa kwenye kiti naona kabisa majini. Kwa hiyo neema ya Mungu, Yesu anakupenda, Yesu anajua maisha yako. Shetani akawa anazuia usiende hata shule usisome, anazuia maisha yako, anakuchosha akili yako, alafu kingine anakutenga na watu wangeweza kukusaidia, unakaa peke yako ili akuangamize. Karibu. Yesu Kristo, asante kwa sababu unakumbuka sadaka zake na dhabihu zake na kujitoa kwake tangu utoto wake hata sasa katika hali ya ujana. Yesu Kristo mrehemu, zidi kumuongoza katika njia ya haki na kweli na kukutumainia kama neno lako sema katika Zaburi ya 124, alipoliita jina lako ataokolewa. Asante Yesu Kristo, naiweka nafsi yake, roho yake na maisha yake mikononi mwako Yesu Kristo. Kila ndoto na maono uliweka ndani ya maisha yake halali, zisife katika maisha yake, zisipore na adui tena. Nyunyizia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo inafunika nafsi yake, roho yake na kila alicho nacho, vipawa vyake, karama yake, hatima maisha yake yote, ndoto maisha yake yote ikae katika mikono yako Yesu Kristo. Sasa 7 Zaburi 27 mstari wa kwanza. Yesu pamoja naye vitu vyote. Imani yako inayopita mazote iwe yako sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutapeleka maombi ya kuna sadaka ambazo zimeletewa hapa. Moja tulishasoma ya huyu Rachel ambaye hasali hapa lakini anaamini katika Kristo. Sadaka yake anapenda kutumia. Naitwa Rachel ametoa sadaka yake, amependa kuombewa kwa ajili ya kutoka kwenye asili ya uovu. Ezekiel sura 16 aya ya kwanza hadi ya 6, nakumbuka tulishaisoma. Lakini pia Yeremia 21 aya 30 hadi 32, ningeomba nisome hiyo afu tuende kwenye hayo mengine. Tusome hiyo kwanza afu tuone Mungu anasema nini katika hili. Yeremia 21. Hii ni saa tunaelekea saa 8:30 hivi. Sio saa ya kulala. Hii ndio saa ambayo unatakiwa uwe macho kuliko wakati mwingine wote katika maisha yako. Yaani hiyo ndio saa ambayo unatakiwa kwenye macho kuliko wakati mwingine. Ukilala hiyo saa umeenda hiyo. Adui akikubeba amekubeba mazima. Yeremia ngapi? 21 29, maana maandiko yako hapa naona kama umechanganya kidogo. Haya. 21 30. Amen. 31. Nasoma. Nasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Ezekiel 21 30 32. Nasoma kwa msaada wa Kristo neno lake lilivyoandikwa katika Ezekiel sura 21 aya 30 hadi 32. Urudishe alani mwake mahali pake ulipoumbwa katika nchi uliozaliwa, nitakuhukumu wewe. Nami nitamwaga ghadhabu yangu juu yako nitakapopulizia moto wa hasira yangu, nami nitakutia katika mikono ya watu walio kama ayawani wajuao sana kuangamiza. Utakuwa kuni za kutiwa motoni, damu yako itakuwa katikati ya nchi, hutakumbukwa tena, maana mimi Bwana nimenena katika neno hili. Na Wagalatia 3:13 hadi 14 inazungumzia na tutasoma hiyo pia kutoka katika vifungo vya laana. Tuangalie Wagalatia 3:13 hadi 14. Wagalatia, kitabu cha Agano Jipya hilo. Anasema Wagalatia 3:13. Neno la Paulo litakwenda kusindikiza sadaka ya Rachel. 3:13. Maandiko ya Mungu Baba yanasema, pata Wagalatia sura 3 mstari wa 13 hadi 14. Kristo Yesu, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nchi, juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa ajili ya dhabihu hii na sadaka ambayo Rachel ametoa, Yesu Kristo kaione, na maandiko ambayo tumesoma yakafanya kazi stahiki ya neno lako iliyo hai. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe aliye hai, neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Napolituma likatende kazi kwenye familia ya Rachel wote walipo katika ulimwengu wa roho, nafsi na mwili, katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba nikiamini Bwana unaenda kufanya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na kuna nyingine hapa, ni sadaka ya Dania Alista kutoka kwenye nchi ya laana na vifungo vya Yezebel. Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 10. Na mimi naomba nisome pia maandiko kama alivyotoa sadaka yake alivyoandika. Kama unapenda kufuatana naye, fuatana pia Zaburi ya 24 aya ya 10 kwanza hadi ya 10. Naomba nisome kama ilivyo.
Zaburi ya 24, inawezekana unaifahamu sana, lakini nami naifahamu pia, lakini wacha tusome kama ilivyo, kama neno lilivyoandikwa linakuwa na nguvu mpya zaidi. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari, juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiinue nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na mvinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Katika neno lingine pia Ufunuo sura ya 18 aya ya 2 hadi ya 4. Ufunuo wa Yohana, Agano Jipya hilo. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 na aya ya 2 na ya 4. Naomba nisome pia. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babel ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Aha. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi yake, wala msipokee mapigo yake. Amen. Aha. Ufunuo 2:20. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Ufunuo 2:20, Ufunuo 2 aya 20. Anasemaje pale? Ufunuo wa Yohana sura ya 2 aya 20 anasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, wamridhia yule mwanamke Yezebel, yajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Amen. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa ajili ya matoleo haya na sadaka hizi ambazo mtumishi wako amekutolea Annalista, Kristo, ukaona hii sadaka ikafike katika madhabahu yako, ikafanye kile kinachostahili na zaidi ya kile alichoomba, kwa jina lako Yesu Kristo, ikamtoe katika kile ambacho ameomba kutoka kwenye nchi na laana na vifungo vya Yezebel. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ione sadaka ya mtoto wako aliyokutolea kwa jina lako Yesu Kristo na kwa neno lako lililo hai. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, ikafanye kazi stahiki katika jina lako Yesu.